So what motivates you to mourn? Seems like an insensitive question, but you will understand why we are asking this when you meet six young men from Ragana village, Migori County, who mourn not for a loss, but profit.
Is a youthful stride to some serious yet rare business.
I'm aspiring professional mourner, na pia napenda kusema ya kwamba being a professional mourner is just like mtu kukuwa na talent.
First, they brainstorm on how best to execute their mission, gathering every essential detail about the deceased.
Na before tuanze kazi, saa zile tunajadiliana na mwenye ametupea kazi mpaka tupee jina kamili ya mwenye amekufa, na pia mpaka tuambie kazi yenye alikuwa anafanya.
Their business depends on death, so they weep well. A rehearsal made real with true tears flowing for cash and survival.
Niko sawa sana, nalia ile noma. Ukiona utasema tu kai huyu jamaa, kila mtu anataka aone machozi. So lazima ukienda pale utakuwa sad, mtu aone akikuona lazima ataanza tu kulia hadi kama alikuwa anakula.
They mourn down to the ground and back up, invoking the name of the departed, singing their Minute Maid praises for people they don't even know.
Mahali tulienda, tulipewa jina ya mwanamke ndiye alikuwa amekufa pale. Sasa baadhi wetu venye walikuja late walianza kulia, mwanaume ndio sasa walikuwa wanalia. Sasa unajua hiyo kitu ilituchanganya hata kwa kazi yenye tulikuwa tunafanya. So tunataka kama tunapewa kazi tunaenda kuchapa kazi hapo mpaka tujue background ya mtu kabisa. Sasa tukianza kazi tunaichapa straight.
All with the hope for a happier pocket.
Session ya kwanza ni saa zile mtu anatolewa kwa mochari akipelekwa nyumbani. Hapo tunachapa kazi kabisa. Tena tunakuwa serious hata kushinda hata tukifika nyumbani. Unajua mpaka watu wajue huyu mtu aliheshimiwa kwa boma yao. Alikuwa na watu, hata kama watu hawakuwa wanamjua lakini sisi tunaiweka, hata mtu ataamini ni ukweli huyu mtu alikuwa na watu wenye walikuwa wanampenda sana kwa boma yao.
Seems like a paying profession.
Per session tunacharge 1000 per session sana, tunakuaga na sessions tatu. Sasa ina depend walikuwa wanataka watu wangapi. Kama unataka watu 10, unajua hapo sasa pesa itakuwa juu. So we negotiate. Kama wanataka kutupea chakula, we negotiate hiyo chakula, alafu then transport watatupea kama ni.
Well, that brings us to the end of Weekend.